Kataa roho ya uchungu. Usiruhusu uchungu ukakaa ndani ya moyo wako. Adui akitaka apate malango yako, anatumia njia ya maumivu. Atakuletea uchungu kae ndani ya moyo wako ili aweze kufanya uharibifu katika maisha yako. Usikubali uchungu kutawale. Usikubali uchungu yatawale maisha yako. Unahitaji kuishinda hiyo hali. Unahitaji kushinda hilo jaribu, na baada ya kushinda Mungu atakuvika taji. Shetani akitaka kupate, anatumia maumivu, anatumia watu wa karibu kukuletea maumivu ndani ya moyo wako. Ukiumia tu, anajua hautaweza kuomba. Ukiumia, maombi yako yatakuwa ni ya lawama, maombi yako yatakuwa ni ya manunguniko. Mtu mwenye uchungu anaweza akajikuta amefanya maamuzi mabaya. Usikubali uchungu ukakaa ndani ya moyo wako. Hata kama kuna jambo limekuumiza kiasi gani, kwa ajili ya mahusiano yako wewe na Mungu, jitahidi kuushinda uchungu. Uchungu ni pepo, uchungu ni roho. Unaweza ukaukataa, unaweza ukajianzia maisha mapya na kujiumbia vitu vipya hata kabla havijatokea. Hata kama kuna maumivu yako mbele yako. Tuko duniani, maumivu yapo, magumu yapo, changamoto zipo. Usiruhusu changamoto na magumu kuzuia nafasi ya Mungu. Mungu anakupenda na kuwazia mema. Mungu anatamani ushinde. Ukikubali uchungu kutawale, umempa shetani nafasi na umeondoa kibali cha Mungu katika maisha yako. Kataa uchungu, ondoa shina la uchungu. Kama kuna jambo limekuumiza sana, ni afadhali ukasikiliza nyimbo za kukutia moyo. Ni afadhali ukasikia maombi ya kukuvusha hatua moja kwenda hatua nyingine. Usikubali kubaki kwenye shina la uchungu. Usikubali uchungu kutawale. Usikubali maumivu ya kutawale. Acha Roho Mtakatifu achukue nafasi yako. Acha Roho Mtakatifu achukue uchungu wako. Acha Roho Mtakatifu akae ndani ya moyo wako, atakusaidia. Wakati huu sasa nataka nikuombe. Weka mkono moyoni mwako. Nifuatishe maneno haya. Sema, Bwana Yesu, ninaomba unisamehe. Kuna mahali nimekosea. Ninaomba unisamehe. Ninaomba unirehemu. Ondoa uchungu ndani yangu. Ondoa mateso ndani yangu. Katika jina la Yesu, ninakataa roho ya uchungu. Ewe shetani ambaye unanifuatilia kupitia roho ya uchungu, leo hii nimekugundua. Ninakukataa kwa jina la Yesu. Hautanitesa tena. Hautasumbua tena moyo wangu. Achia moyo wangu. Kila uchungu ulionitawala na uondoa kwa jina la Yesu. Roho ya giza inayozuia amani yangu iniachie kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya mtu huyu ambaye amekiri na kunifuatisha maneno haya. Ninaamini kwamba kwako Mungu yote yanawezekana. Najua shetani ametumia maumivu, ametumia baadhi ya vitu, ametumia baadhi ya kumbukumbu ili kuleta uchungu ndani ya moyo huu. Baba, mpe mtu huyu roho ya kukubali matokeo ya kwamba imekuwa nawe Mungu unaweza kufanya njia nyingine, unaweza kumtetea kwa namna nyingine. Ondoa uchungu unaomtawala. Ewe pepo la uchungu, na kuamuru kuanzia sasa, achia mwili huu, toka kwa jina la Yesu. Toweka kwa jina la Yesu. Roho ya uchungu na kuondoa. Wewe sio mpango wa Mungu, na kuondoa kuanzia sasa. Haijalishi umekuja kwa njia gani, haijalishi umekuja kwa kumbukumbu gani, haijalishi umekuja kwa maumivu gani, na kuondoa kuanzia sasa. Hiyo roho ya uchungu iliyokaa kwenye moyo wako, kama ulivyogusa kifua chako, ninaondoa huo uchungu, naondoa hayo maumivu. Vuta pumzi alafu itoe. Naondoa hayo maumivu, naondoa uchungu. Toka we pepo, toka we pepo, hautamvamia tena, hautakaa ndani yake tena. Na kuamuru kuanzia sasa, wewe unayempa mawazo mabaya, hayo mawazo na yakataa, hayo mafikra mabaya nayoondoa katika jina la Yesu. Narejesha amani iliyopotea, naondoa uchungu huo, hilo shina la uchungu likuachie katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu aingie ndani yako, akukumbushe kwamba inawezekana tena, akukumbushe kwamba yuko upande wako, akukumbushe kwamba Mungu anakuwazia mema. Hata kama kuna wanadamu wanatamani wewe upate aibu, wanatamani wewe fedhea yako, anguko lako, yuko Mungu anakuwazia mema. Hiyo roho ya uchungu naamuru ikuachie. Toka we pepo, toka wewe uchungu, haijalishi umetumwa na nani, na kuamuru kwa jina la Yesu, mwachie mtu huyu, ondoka roho ya uchungu, na ondoa roho ya uchungu, roho ya kukosa amani, roho ya kukosa usingizi, roho ya kukosa wepesi, toka kwa jina la Yesu. Maumivu yaliyokaa ndani ya moyo ya kuachie kuanzia sasa. Achie maumivu, achie maumivu, roho ya kutokuachilia, roho ya kutokusamehe, roho ya kuumia kila siku, roho ya kuumizwa kila siku, na iondoa kwa jina la Yesu. Toka wewe shina la uchungu, wewe ni pepo kamili, ninakuondoa. Hautamtesa mtu huyu tena, hautamtawala tena.
Toka na vitu vyako, toka na vitu vyako. Nakataa kila magonjwa uliotaka yampate, nakataa kila aibu uliotaka impate. Navua roho ya aibu, navua roho ya fedhea, navua kila magumu yaliyoandamana mbele yako katika jina la Yesu Kristo. Hiyo roho ya kukosa na amuru kuachie. Mungu akupe neema nyingine, akupe kibali kingine, hata kama umedhulumiwa haki yako, hata kama kuna mahali umesema kwa ubaya, umesingiziwa, hata kama kuna mtu anainuka na kuinua vita juu yako kila siku, Mungu akupe nguvu. Pokea nguvu mpya, pokea nguvu mpya kwa jina la Yesu. Neema ya Bwana iwe juu yako, mkono wa Bwana uwe juu yako. Pokea nguvu ya kushinda. Wewe ni jasiri, wewe una nguvu. Mungu anakuwazia mema. Mungu ataenda kukupigania, Mungu ataenda kukushindia, Mungu ataenda kukufanyia njia mahali pasipokuwa na njia. Natamka kibali na amani juu yako. Pokea kwa jina la Yesu. Mungu akupe kuweza, Mungu akupe kufanyikiwa, Mungu akupe kushinda katika jina la Yesu Kristo. Amani ya Bwana aliyosema kwamba amani niwapayo si kama dunia itoavyo. Pokea hiyo amani iwe juu yako. Pokea amani ya Kristo ambayo ni zaidi ya amani ambayo ungepata kwa watu wengine. Amani ya Bwana ingie ndani yako. Pokea amani ya Kristo, pokea amani ya Kristo, pokea amani ya Kristo, pokea amani ya Kristo iingie ndani ya moyo wako, ikakufariji, ikakutie nguvu katika jina kuu la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki na akutendee mema. Eto mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa. Naamini Mungu amekubariki. Naamini Mungu amekufariji. Unaweza karudia tena maombi haya yakawa ni maombi yanayoweza kukuvusha na kukusaidia katika kipindi hiki. Wewe ni mshindi, usiogope. Mungu anakuwazia mema. Achilia, Mungu ana mpango na wewe. Ubarikiwe sana. Natamani kunifuatilia kupitia mitandao ya kijamii. Nifuate kwa kutumia YouTube channel kwa kuandika Maombi ni Dawa. WhatsApp ni namba hiyo inaonekana kwa skrini yako. Mungu akubariki. Uwe na wakati.